Hey yo, what's up, my people? I go by the name Cultures and welcome to another amazing episode of Tribe 18 episode manze, episode 33 eh. Cheki cheki, leo tuko na yule kijana anapenda kucheza na mamanzi wenu kwa dexe, kwa dexe, kwa dexe, kwa dexe.
Awe anaongea hapana, ongea hivyo. Hapana, ongea hivyo.
Na unajua tukimwanza hivi ma headshot ni papapa eh? Kirambo tu.
Kwanza nimesikia ako na nguvu. Unaongeza nguvu.
DJ Jorges in the building, wadau manze.
Wagwan.
What's up, what's up, maji?
Nasikia hapo mnaongelelea nguvu.
Uko fresh.
Kuna kitu umesikia nilipewa nikashindwa.
Tumeanza mapema, guys.
Nguvu, unaongelea nguvu. Na wewe ni mwanaume.
Lakini tunatambua, unajua tunatambua Wamasai.
Wa.
Oh, by the shout out to the culture, man.
By the way, sitakuwa tribal. Wagwan.
We appreciate that you are taking Kenya to another levels.
Lakini leo ni Mkamba Masai.
Wacha nikushow by the way. You see, the moment nitaanza kuongelea dress code za watu, itakuwa worldwide. I don't want to do it.
Lakini hapana guza mimi na dini.
No, I
Hapana guza mimi na yeye na dini.
think PV is the one being talked about, manze. Ebu tuchapie leo umevaa nini, Brad?
Leo nimevaa kiabdul. Abdul.
You are using Riyadh currency.
By the way, wewe uitwaje official name yako? No, ni swali tu, sina ubaya. Eh?
Trader.
Hapana. Mambo ya trading wachana nayo.
So unajua the
Wewe unaitagwa aje jina yako?
Oh, mambo ya trading wachana nayo kwanza. Tushasema mambo ya trading kando.
Yeye mwenyewe amesema sijui something traders.
PV traders.
Why? Okay, jina yako official, hiyo ndio jina iko kwa ID. Hebu nitumie so 5 kwa M-Pesa nione jina yako.
Oh, jina iko kwa ID. Jina iko kwa ID like unajua previous hours.
Wacha kulenga hiyo story ya so 5. Nitumie so 5 kwa M-Pesa nione jina.
Unajua nimefika
Unajua anatumia Riyadh.
Tunafika limit ya Fuliza.
Wa mwadhani, mwadhani, mwadhani.
We.
Since last time we talked, G, it's been a minute, manze.
It's been a while. It's been a minute. Mlikuwa mmeamuaje?
Ilikuwanga episode 18.
Hey.
Wow, na tuko 33. Yeah.
Wacha niwaambie, mi ni yule ex who force issues. No, I'm not toxic, my brother. Talk for yourself.
Thank you. Talk for yourself, G.
Jiongelele.
Jibonge, jibanje.
Mimi nimesema tu mi force issues, by the way. Yeah, lazin, as long as uko na ID, mi nita force issues. Get that point.
Ah, ha, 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 ha.
I can be toxic but forcing issues. Forcing issues inakaanga kaa unajisukumilia.
Ndio maana unatembea na watu wa Mungu.
Oh my. Umeambiwa unatembea na SpongeBob. Sijasikia hiyo. Hiyo sijasikia.
Hey, lakini guys, you're doing a good job.
Ah, thank you, sir.
Hey, manze, eish.
Thank you, thank you so much. You yourself were doing great.
Yeah, na by the way, ukitaka tujibiane, usiniongeleshe kizungu sana. Na usiniite saa tena.
Oh. Unajua bado nilicheki kwa group liniambia niko na kizungu mingi na hata mi mwenyewe sijui kizungu vile.
Kizungu gani?
Lakini uko na kizungu kwa akili.
Oh my.
Ah, iko kwa akili. Ni vile haiwezi coordinate.
Kuitoa ndo shida.
Itoke.
Ushajipata in that situation, unajua chenye unataka kusema lakini haujui hapa ikifika hapa it's very bad. Ikitoka hapa ndio ngori sasa hapa hivi.
Hadi kuipractice inakaanga rahisi kwa akili. Until now you are in the presence of people. Like,
It happens a lot ukiwa bafu. Sa ile unaimba.
Ah. Alafu I not.
Ukiimba alafu tuseme ni siku ya karaoke. Alafu unaimba kwa bafu na feel uko poa.
uko
Ngoja hiyo music izimwe kidogo ama iwekwe pause.
Siku zima ngoja uende sasa kwa club sasa karaoke sasa. Alafu unapewa shots juu you're the worst singer.
Oh.
najaribu kushika mic haitoki.
Acha, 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 acha.
Yeah, man.
Been amazing. We are at Nzami, guys, manze. Tumekuja kusupport one of our own Mukamba Muima at Nzami event, manze.
Yeah, man. Yeah, man.
Ya kamba
Na apparently tumepata our own tribe mate DJ Jorges, manze, supporting
Wagwan.
on the one and two ilikuwa ule fala tunajua.
and Unajua wewe unakuanga na mambo mingi wewe.
Wait, like,
On the one and two.
as in, umeamka tu, umefungua tu mdomo yako ukasema mimi ni fala, si ndio?
Azi
As in, hiyo kichwa yako tu umeifanya tu fridge ya meno. Kuna kitu ingine yani. Hakuna kitu ingine ungeniambia. Yaani si uniita kitu ingine lakini siku nitafala.
I need mnesi.
Mune.
I need mnesi.
Utamlipa na Maria.
Tafuta pesa kwanza. Tafuta pesa.
Inabidi.
Sasa tupigie hesabu next, shughulikia huyu, shughulikia huyu.
Tafuta pesa. Hadi shughulikie wapi na nini?
So digressing, DJ Jorges, what does Nzami mean to you personally?
Yes. Wacha nikushow by the way.
Uh-huh.
Yo, umse ashaifanya already, ameshanifanya sijui.
Oh,
Juu umesikia? Eh?
Party, open up.
To us.
I will not.
Nzami,
I will not. I will not.
it's a safe place.
It's a safe space.
Nzami. Nzami.
Yeah.
Nzami. No. The last time I heard that, msee alibaki akiniambia tu ni safe space. Nzami.
Yeah.
Nzami, vile mi naweza isema Nzami. Tunatoka Same, Nzami. It's a Kao name for more of kakikundi. Ni kama Nzama.
Mm-hmm. Yeah.
So Nzama ni Nzami.
Yes.
So they are trying to bring morality to the society.
Mm-hmm.
Kaka, nimeenda shule.
Mwambie, mwambie.
Huh?
Nasikia your addiction is on top notch.
Not immorality. It's morality.
Morality, not immorality, my G. We are not advocating for immorality.
Bro, lakini like si kuna msee ako na tunafaa kudisinfect hiyo kichwa yako by the way.
Azi
Ni ile by the
Ah,
Hii labda tuiweke kwa jiki.
dress code yako by the way inakusaidia leo. And I have Muslim brothers. That's why I don't want to talk about it. Ni vile tu umeongelelea ndauo ukatuita mafala, ningependa kuita wawili watatu hapa.
usifike kwa religion.
Ah, tusifike huko, tusifike. So Nzami itself is like tulikuwa tunaita Council of Elders.
It's like us.
Tumekaa chini.
See us.
Not like us. No, sisi, as in sisi.
Like sisi wawili. Not usiongeze.
What? Including me.
Wase wengine hawezi kuwa kwa Council of Elders.
Yes. Hawezi.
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 Mtu anavaaje SpongeBob?
No. SpongeBob.
You can be in the council
Bro, uko na ID na unavaa SpongeBob.
Naweza kuwa kwa council elders.
Crazy.
Leo ni ile siku by the leo ukuje hapa kunioji. It is me and you.
Thank you. Ni ma headshot, ni ma pa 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 pa.
Yeah.
Ni ma sprays unakula tu.
Yeah.
Hamkuja tutengeneze akili. I thought we are just coming to watch.
Ni vile umevaa socks ndogo sawa akili yako inatoshana hivyo.
Very cool.
Ah, wewe una get tu ni ma headshot. Na ni kama lakini si ni wewe ulianzisha
Wa
Yeah, alianza.
hii tukiwa offset.
Yeah,
By the guys, PV ni alianzisha hii vita tukiwa before tuanzishe. So hii vita inaendelea kwa set na bado kwa set naona ni kama anashindwa.
even on set akanita fala.
Unashaiona ule msee uenda upiga bouncer kofi na amepiga bouncer kofi.
sahi ni moto. Sahi unaenda kurudisha headshot inarudishwa.
Alafu saa ile unaongea sana, unajua ni mwanaume, nataka kufunza. Ndio nimekuambia Council of Elders. As a man, you're not supposed to talk about head.
Oh, as a man.
Should not talk about head.
Unasema men we are the head.
Umeniita babe?
This nigga, this nigga, this nigga.
Mzee, yo, you're not doing this.
We mambo yako tutaanza kuangalia SpongeBob.
Where?
Kwa nini kwa Bible ndio men are the head, the ladies like are the neck?
Ah, we.
So
That is the Bible. That is the Bible. I don't want to talk about religion. Ulikuwa hapo Biblia ikiandikwa?
hapana, lakini mimi
Who saw the burning bush? No, who saw the burning bush? Exactly my point.
Nebukadnezar.
It's Moses, my friend.
But ni Moses.
Unamjua? Mlikuwa naye shule.
Aji, lakini nilisoma
Sasa ile unamuaddress kama Buddha, this is your elder.
Oh.
Moses.
Yes.
Shida alitoa viatu.
The man of God from the Bible. Yo, by the way, tuko hapa juu ya Mukamba, yes. As you were saying, this guy is wise.
Naona you two mko na kabato. I need you two to just kuacha mahali mmalizane.
Nani? Nani?
Na unajua ule kijana tulisikia ni trader, umeshasikia?
Nani? Haya, msimesikia ile jina anatumia.
So mambo pale kidogo.
By the way, umesemaje? Jina yako ni nini, eh?
Ni 1 2 shughulikie.
Simtulie.
Msikuja lakini 1 2 1 2 utasikia ni
We. We.
DJ Jorges, how has your sound evolved since the last time we talked?
Wow.
And kwa hii event, what are you looking up to in terms of your expectations?
Iya Mukamba.
Uh-huh.
Actually, I'm coming to support a brother.
Mm-hmm.
Ni ile tu umse, I think tumetoka far naye.
Uh-huh.
Before Tuna meet tu. Oh. So at this point mi nikamuulizaga, yo, mbona usieke kitu tu hata kama ni musical before event ianze?
Yeah.
'Cause hauwezi kuwa tu na chill event ianze.
Then event tu yaanze, iwezi.
Tu is
At least hata watu kucheza ngoma wapate chance.
cheki siwajuu mse.
Naona sasa niye nitamuuliza maswali juu akona answers zote zenye nataka na si yeye nauliza.
Yes, please.
So PV, hebu jibu hiyo swali.
So I was just answering like watu like sponsors wa event.
Aha.
Tulikaa hivi tukaona we need someone to like we need to help those people.
When is sponsor? When is sponsor?
Hao watu
Tribe 18, Tribe 18.
No, yes, the brand, the brand.
Si yeye specifically, the brand Tribe 18 podcast.
Yes.
I'm part of the brand. So tukaona we need to help the needy. At least
Ah, okay.
one to one two hapa na pale.
Na unajua pia even the Bible says I'm supposed to share my toys with the needy. So pia na mimi nikaona it's good kukam kushare with the less fortunate like you.
Oh yeah, sure.
Not Tribe as a brand, but
Sawa. The less fortunate
Specifically PV Traders.
you.
ni toys.
Bro, another word you're not supposed to use in a council of men, toys.
Toys.
Avoid.
Avoid, avoid manze.
Avoid those people.
Your addiction is kind of wanting. What do you do? Oh, you are a trader. Oh, I forgot my boy. Sorry.
I'm a full-time trader.
Sorry.
As a brother, wacha nikucorrect tu hii moja.
Sorry.
Usitumie the word addiction.
Why? Why?
The addiction
What? Oh, oh. I'm talking to the wrong person. Dick Sean.
Addiction.
Yo. Ako tuniko nao leo hapa, my guys. These niggas, man, nyinyi ni kama mlikuwa mahali before tukuja hapa.
Hey.
Nyinyi before tukuja event, nyinyi mlikuwa mahali nyinyi manze.
I was ready for something else. Then nikapata huku zinakuja tu stray bullets from nowhere.
Ni tua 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 tua.
Toa, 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 toa.
So PV, juu unapenda kuanza, welcoming to the event, eh?
Retaliate.
Expectations zako zilikuwa gani na ni nini according to the theme of the event and stuff and stuff?
So me, I wasn't expecting anything.
Yo, let me answer for him.
This nigga.
Obviously, it's a Kamba play. It's a Kamba play. It's a Kamba play.
Yeah.
So it's my first time coming to a Kamba play.
No, it's your first time coming for a play.
Literally, kama si ya high school.
Yes. So long as you watch set book.
I've played with my girl at home. So just a Kamba play ndo sikuwa nayo. So it's my first time coming to a Kamba play. So I didn't see like what it entails.
Wa?
Where?
Umesikia amesema nini wewe?
You play with who?
PV, unajua mambo yako ni deadly.
I wanted to see like a Kamba play, what does it like, iko na nini ndani yake. I've seen like some place nimeona
Aha. Sure, umeona place zingine?
like, oh, see like face to face like kwa mtandao, unajua the Crony Production.
Ah. Oh, okay. Kroni?
So I've seen Crony do the same.
Hey,
Aha.
Wao
Na
that thing.
wanafanya they are one of my best.
wako dope mbaya sana.
So I see them wakifanya hizo stuff zao. So I wanted to come and see if the Kamba play it's the same ama there's something different, something to take home.
So what are you doing here?
I'm looking for something to take home or for someone to take home.
Si nimeacha, umeacha kuplay mwingine, sasa bado unataka mwingine ukamplay.
After the play, sio tulikuwa tuna play. Ukicheza game ya
Oh, ni past tense.
Hiyo ni past tense.
past, hatujafika, but hatujafika second nini.
Oh, amjaingia second leg.
Bado hatujaingia second.
Wa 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 wa.
Alafu huwezi cheza na game moja saa zote. You need to find like a variety of teams.
Wewe unataka tu kukalishwa chini na DJ Jorges kwa sababu mambo yako kidogo pale.
Huu sio kalishwa chini, huu ni kupigwa viboko. Huu ni wa kupigwa viboko.
Huyu wa kulalisha chini.
Kukalisha
Oh Lord.
ni sawa, ni sawa. Mimi naona wewe mambo yako ni ngumu. DJ Jorges,
Yeah.
I ask, how have you, like, your sound, ama you as a person, have you evolved since the last time we talked? It's been a minute, by the way.
So ameanza kuingia live, amejua kufinya hiyo button ya live. And
Kuna mahali naweza zima hii mic.
Wacha tuite producer na huko atuzimie juu sasa.
Naweza zima tu.
acha nimwachie aendelee hapo.
Before I was rudely interrupted by a so-called wise man.
Yes. In the looking.
Wise man, alafu tuiandike na small letters na tuweke
Na tuweke in quotes actually.
in quotes. Manze, a lot ime happen. Mnyi mnajua last time by the way sikuwa fiti. Sijui kama mli notice.
In terms of
15 terms, yeah.
In terms of me.
You being you.
Yes.
Wa, mwili si ilikuwa fiti.
Okay.
Ama
Shida yako ni moja, unaangalia mambo ya huku duniani.
Unaangalia mambo ya duniani.
Duniani. Okay, by the way, I wasn't that good. After some time, I think after a month or so, mi naweza sema nimemove steps kama ngapi? Mali nilikuwa nimeenda kama 10. Steps kama 10.
Wow, amazing.
you walking
Na in a matter of months too.
Yeah. Because by the on a real note, bila jokes, sikuwa poa hiyo time.
Big up, big up, big up.
I wasn't myself. I was going through a phase. After your phase, after nimerealize nigga una mtu wa kukuinua ni wewe, uamuke utembee.
Ni wewe peke yako.
It's you and you.
Yes, yeah. That is the time naona nime
Venye unakuanga kwa bafu, ni wewe peke yako.
Buda
So in short unataka si utupee tu credits basi, in short basi.
yo kukam, but no, kukam kuongea na nyinyi, kukuongea na wewe imenisaidia sana.
Specifically mimi Mculture. Thank you so much.
Yes.
Nikuulize,
No, the brand pia imesaidia pia, yeah.
Tribe 18.
As in kukuka na wase kama hawa
I was there
Ni kidogo pale.
kutoa pressure kwa kichwa ni sawa, pia inasaidia.
Unaona ya kutoa zile steam.
Yeah.
We are here to help.
For the less fortunate sasa.
With what?
Sasa you are returning the hand.
With what?
At least there's something I can offer.
Yeah. Yes. Hiyo siwezi kataa by the siwezi kataa, yeah.
Very nice.
Yeah.
Very nice. I'm so glad that was mi kusikia hivyo. I mean, we sio msee wa kwanza actually kutuambia hivyo. Someone else told us that and we are like, wow, that's good.
Yeah.
That's good because ni kama msee akikuja anajibonga ana feel I need to be somewhere.
Mali anaweza open up.
Yeah, mali anaweza fika.
Buda, unaongea na uncle yako asirudi kupita hapo tena tukifanya nini podcast.
Manze.
Hao ni watu wa Chelsea wametoka game. Wamekujia pale.
Bang, bang, bang.
Mcultures catching strays, just chilling manze. I was just chilling manze.
Inaweza kuwa ni wewe wamekujia.
Oh Lord, oh Lord, oh Lord, oh Lord.
Na aka katimu walai, aka katimu. Na unajua ulipigwa na Grimsby.
Wamekujia one of their fellas. Wamekujia one of their fellas.
Tusidigress, tukiingia huko hatutarudi very soon.
Oh Lord, oh Lord.
Very bad.
Private
Like mbona ume decide to
Mbona why? Why in the middle of, why you interrupting?
guy.
Like
Lakini si tunajua tu watu wa Chelsea na don.
no. Ao ni msetu alikuwa na interrupt. Yeah, as I was saying,
Enyewe, you can take a reflector from a Nduthi guy, but you can't take the Nduviness from a Nduthi guy.
For the first time naweza agree na wewe on one thing. Shika hii yako.
guys,
Shots fired.
911, what's the emergency? Mcultures is down. I repeat, Mcultures is down.
Alafu watu wa Nduthi wakakuja ka emergency. IRT.
Ah, stupid ass nigga.
So yeah. But guys, let me tell you one thing. Never take for granted somebody coming to sit here and talk to you guys.
We don't take for granted. We don't take for granted.
Kuna watu hapa nje wanaumia. Na ukitaka kujua ni ukweli, unaona huyo demu yako umemwacha home.
Mwenye umeacha umefanya ile mambo, mwenye umeacha umeplay.
Yo, no offense, no offense, no offense.
Imeturn all of a sudden to me.
No offense by the
Ningekuwa nako ka kitu ka shots fired, hata mimi ningeka play hapa.
to Her Majesty your queen, no offense.
Nimejua sasa vako.
My queen, baby, I love you.
But wacha nikwambie sasa, wachana na huyo queen wako.
You are my world.
Ah, uongo.
Juu si tunaishi wapi?
Ndio nataka kukuuliza, unataka tuishi wapi Mars?
Hawa wako hell.
Jupiter?
Hawa wako hell.
So nilikuwa nakwambiaje, ukitaka kujua watu wanakapitia, unaona huyo dem yako, hebu mbaie Hennessy siku moja ama double black. Bro, utasikia zile vitu atakuambia ile time utamuuliza what is going on with your life.
What's going on in your mind?
Sitaki niambie nataka kusettle na daktari.
Sorry. Sorry.
Alafu saa hizo, do you know, nigga is a what? Ni huko simtulie Fred. Akwambie babe,
Usiwahi fikiria kusema inaweza kufanya watu.
this is not working.
Kitu inaweza mfanya ongee kizungu.
Kwanza ukisikia babe, we need to talk.
Now speaking of that, hebu niambie issue inakuwaga ni gani?
Wow.
When Leo ni saa to. Then to meet tena after one week on Saturday. In between wa uko sure tu umekuwa tu ukikula vizuri. Alafu kidogo kidogo ukikunywa cheap liquor ya ushenzi pale nje.
Kama Konyagi.
No, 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 no naming names.
Don't mention brands.
Hiyo wangesema.
Konyagi is very smooth. It's very smooth. You should try it. Ukienda TZ.
Oh, si ya Kenya.
So mimi sitataja brand, but what happens ukikunywa cheap liquor and then ukam upatane na wase, usikam ukuje upatane na wase wametulia,
Aya, wamenikujia tena. Okay.
Kama
Hawa watu wako na akili mbaya.
uanze kukunywa double black. What happens? Msa atapika omena. What really happens?
What the
What really happens?
Ama
kama kamande na maharago.
mtu anaenda anakunywa NS yake hapo, but pale kwa luza nini za Abanos. Last time nilisema Abanos and I had a very backlash, manze. Nilikuwa naambiwa Abanos ni gani mzee?
Ama uko na club yako siku hizi inaitwa hivyo?
Ni ya boys club hivyo.
Huu ni product huyo mtaa.
Ni
Kumbe ndio maana una support hiyo team.
Emi ni ai, ati na support check you we digress, digress, we
Ndio maana sana sana naona
ati community ya
digress, digress.
kumbe ndio maana muona hizo signage ni za blue blue hivi.
No, we are not doing this today.
Okay.
wako na gated
We are not fighting over teams today because mi niko na points zingine deadly na zangu ni zile shot mbaya mbaya, zile hakuna kubakisha, zangu ni dead dead.
Gated community gani wewe?
Elder unaangusha the other elder hapo.
Sorry.
Tulisema mambo ya head, achana nayo.
Oh, headshot. Mi nimesema headshot.
Achana nayo.
So ni nini huyo happen?
Nilikuwa nasemaje, dem anakunywa NS pale lakini kutapika na kutapika sukuma manze na ama
Ama githeri. Alafu mahindi haijatafunwa.
Unaongea na jamanzi yako.
Oh Lord. Yo, stop. Wait, apologize.
Pivi, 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 we ni umbo sana.
Apologize. No, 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 hold up. Hold up. Apologize. Apologize. Apologize by the
No.
Manzi yake mahindi.
No, my girl knows this guy talks bullshit every time.
Wow.
So anyways,
Wa so manzi yako mahindi kwake ni kind of.
But nini yo happen?
I think
mi sijaielewa, lakini unajua sasa wewe ndo unaweza tuambia kwa sababu umekuwa na hizi scenarios most of the time.
No, because unaweza ona nikiwa job, dem anaingia vizuri kwa club.
Alafu amevaa fiti, makeup on top notch, ameiva kaa nonsense.
Ako on point. Mpe 2 hours.
Anaanza kudance juu ya meza, alafu next ni kwa ile kutapika pale.
Jije, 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 nicheze hiyo ngoma inaenda na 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 na.
ya
Yo, relax.
Power, power.
Unaangusha huyo chali umekaa naye hapo.
baba.
Si chali, ule mbaba amekaa naye hapo.
Buda, kwani unasikia wivu? Wacha akae na mbaba.
Bana.
Ni wake.
Hiyo ndo baba at the moment iko fiti.
Ni sawa tu.
Utakuja umpe maharagwe kwako na mahindi, unaona hata
Alikula kwake, si kwangu.
But very good point.
hata wewe kuna mbaba
Anatoka kwa, mi sita point, anatoka kwa hao kama amekula githeri.
githeri. Alipewa githeri.
Kwao. Alafu tunapatana na yeye ndio tuende club.
Alipewa githeri.
Alafu tunapatana na yeye, sasa by double black, anaanza kutapika.
Na before buy double black ushapitia kachum fulani mkapiga kaplin up mzuri, kasafi safi, mshapiga ka KC kanini, utoto vitu fani fani hapo.
Pre-game.
And then ushamleta kwa double black.
Kidogo kidogo anatapika githeri haijatafunwa.
Unashangaa riba ni gani hizi?
Ama unaona, I'm sorry to say, big up to wale wase watu wana clean kwa clubs madhe ukapitia.
Rada ni gani?
Ama unaona huyu mse akiclean hiyo club, unaona mazee anatoa.
I'm very sure, I'm very sure, I'm very sure.
Unaona anasukuma na mop hivi, unaona sukuma inatoshana hivi. Sasa huyu mdem kwani watafuni vitu?
Haiko imekatakata ama ni nini? Rada ni gani?
Hivi kama Indomie.
Mse wenu wa light ameamua kunifanya nikuwe mdake.
Bana.
Buda, endelea tu, uko sawa. You're winning.
Surviving is winning, Franklin.
You're winning without talking. It's okay. What happens? Mimi niko kwa hiyo swali. What really happens?
Hiyo kitu inakuanga ni zile like secret wanakuanga wameweka, lakini saa
I'm very sure you're talking from experience. It's okay.
siwezi sema siri zenu, siwezi sema Kuna kuanga na gap, there's like a wall between like chenye unataka kusema ukiwa sober na then chenye unataka kusema ukiwa like ukiwa tipsy. Mzee wa kamera amekuwa
Msana win bila kuongea. Msana win.
So,
So the time amekunywa that liquor inachukua down the van der Waals forces zinaenda chini. So anaanza kuleta chenye hajazoea. Unajua hata ukipata kitu hujazoea.
Oh. We will never do hapa hatutawahi shutia tena.
Hey, watu wa Chelsea, watu wa Chelsea. So
Be nice. Be nice.
No, that's for real.
Okay.
if umezoea kuwa sober unaongeanga to a certain point, saa zile forces za kutoa utaongea the extra. Na juu ushazoea kuongea hii kitu normal, utakuwa unasikia fiti kuongea kitu normal, unasikia kuongea ile kitu hujazoea ku let out.
Okay.
That's why una
Oh, wewe uko on the point of ya kulet out. Oh, na yeye Jorges alikuanga kwa the point of magitheri na masukuma na
Zo utoka wapi?
acha ulikuwa kwa hiyo point. Ulikuwa kwa ile point
Unaona akili yako venye tulisema?
Ndio maana unaona, ndio maana ukimeet watu wame experience vitu unaanza kuongea vitu hata hazieleweki.
Unaona anaanza kuongea vitu zake. Unaona? Guys, PV, this is what we are going through.
This is what we are going through.
Imagine huyo msichana ametoka.
Ama ni kitu umefunga kwa kichwa. Ni kitu amefungia
Oh, yes, I think hiyo kitu amefunga kwa kichwa imefungia akili, is not thinking.
yes.
Kubeba akili, singeweza kubeba akili na hii kitu.
Si utoe ile unaekaga kwa socks. Oh sorry, hauna socks.
Guys, I'm off. Nimeenda. Hii ni mambo gani?
It's bad.
Mimi hakuna vile utaniita fala mbele ya wasee alafu nikuache tu hivyo.
It's bad. Alafu bas, haiwezi. It can't work.
This happens for a reason.
No, it doesn't work like that.
Yes.
It doesn't work like that. You have to get the strays like pop, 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 pop.
Nitaanza kuja, nitaanza kushika.
Back to our play.
Pesa.
So what do you think happens, PV? Story ya githeri na skuma.
Ya give. Mnajudge watu sana.
Hakuna No.
Hakuna msee amejudge.
Mbona una feel ni kama unajajiwa?
Tunafanya kuongea. Ulisema is speaking from.
Experience.
Yeah, so I think that's why the
The kind of foundation unataka kuweka huwa ina determine na the place huko.
Najaribu kukuambia ukienda kwa club usikunywe kitu hujazoea.
Na kwa ni oh.
Bro, kwa hii life heshimu ma DJ na heshimu ma waiter.
So ni usikunywe kitu umezoea ama usikule kitu kaa githeri ukienda kwa
True.
Buda, wacha nikuambie leo hii nikienda tuseme tu maboys tunaenda tuka hang out.
unajua tujui utabuy nini.
No, alafu mimi ni buy tu. Ile kitu mimi nimezoea tu.
Umepiga pregame ya nyama, amepiga pregame ya maharagwe, mimi nimepika githeri.
Hata tusiongelelee food. Leo hii tutoke. Alafu nikuambie oya itisha. Alafu ufanye blunder uanze kusema oh shit, sijai kunywa hii stuff, wacha nikunywe leo.
Wacha ni
Nikifaint utalipa na
oh, keke.
Nikifaint utalipa na nini? Ndio nasema tuzoee kufanya ile.
Ushaicheki hii? By the I'm speaking from experience. Mtanijudge
Turururu.
That's why I'm a part-time trader.
Bro.
Hiyo ni yako.
Cheki, lenga.
Hiyo ni yako.
Cha kulipa sitakosa.
Lenga, lenga.
Hiyo ni yako. Now, tuliendanga place and then the guy mwenye alikuwa ametupeleka at the end of it alikuwa na kafishi ni kama tutaachiwa hiyo bill. Speaking of mimi nitaachiwa hiyo bill.
Yes.
Now, do you know na ni mboys tu.
Kulikuwa na magaldem. As in kulikuwa na madem.
Walikuwa.
Kwa table yenye mlikuwa. So mlikuwa ngapi wanaume?
Tulikuwanga wanaume watatu na girls wawili. Kuna mmoja hakuwa na usicheke. Si mimi.
Yo, we, boss, focus.
Oh, kwani unajitetea?
The story ni yake.
Si mimi, story ni yangu.
Hata hatuja.
Story ni yangu.
Sawa.
Story ni yangu. Story ni yangu. Then my Jew guy alikuwa nikaa anataka kusepa tu like
Alikuwa na dem. Alikuwa na dem hapo. Kwa hivyo dem moja alikuwa wake.
lakini
So it's 2 is to 1.
Sasa shida si hiyo. Shida ilikuwanga dem mwenye alikuwa dem wake. Unacheki kuna extra body pale. Ile extra body ikaanza kufanya mambo ikuwe imbalance.
Third wheel.
Na ule ni kama pia anataka hiyo extra body.
Hold up, hold up.
Ule chile wa huyu.
Pull up.
Una get?
So
The main guy.
Yeah.
wewe uko na mgalem.
Mimi niko na mgalde.
Azi hatujui bado kama ni wake ama ni huyo muri mwingine.
We tulia.
Wawili wako.
Story ni yangu ama ni yako?
We tulia. Story ni yake.
Story ni yangu kaka ni yako.
Si yeye ndio anabai. Si yeye ndio alikuwa anabai hiyo time.
Si mimi.
As in sasa hiyo example, sasa si wewe ndio unabai, uko na mdem.
Okay. Okay.
Alafu kuna third wheel, best ya udem. So udem third wheel kuna venye
No, the girl si that will. Maboy, boy moja ni yeye that will.
Boy mmoja, si tumekwambia maboy ni watatu, madem ni wawili.
So ulikuwa na dem hapo? Ah, okay.
Na mwenye kutuitia sherehe ako na dem.
Ako na dem. So umse
Lakini ule dem
Nyinyi wawili mko na
ndio third wheel.
ule se ndo third wheel.
Yeah, okay.
Sasa huyo third wheel akaanza kucheza na ule dem wa mwenye anafaa kulipa.
Girl dem. Wasponyo. Buda, hamuna tabia.
Tabia zingine ni za kishebedu yaani.
Unatoa huko mashambani na huko.
Alafu sasa wewe uko sure ile bill iko hapa, hata tukicombine si wawili hatutailipa, hatuwezi ilipa.
Hatuwezi make.
Hapo tumespend like 30 something. Na we ukiangalia balance yako ni ya kukufikisha tu kejani pekee tu hivyo.
Na ni ya Fuliza.
Ni ya Fuliza, thank you. Unasonga tu na Fuliza yani. Alafu huyu msee ashacheza na ule dem, na dem kumbe nikaa anapenda vako za PV hapo za trader.
Akapenda kifala fulani.
Ni hicho kifala hapo. Alafu unajua ati hii venye ufanya ati washa munju na nani anaona hapo.
Ah.
Masala le.
Sasa hapo mimi hapo ndo nilijua hii bill tutaachiwa hii.
Ngoja ngoja mabro wapite. Ngoja mabro wapite. Sawa. Aya, sawa, twende.
Waka celebrate.
Hiyo bill ndo, hiyo masaa ndo nilijua hiyo bill tunaachiwa hapo. Juu ule niliona hiyo.
Hiyo time ya mwa.
Na sasa mimi nikajua, nilikuwa ni unamfuata huyu, then nikampeleka kwa counter.
Ishaenda.
Nilimwacha kwa counter, mimi nikatoka na mpoa. Like,
So bazu kampeleka kwa counter.
The pay.
na mimi nikatoka.
Na wewe ukachoma.
Mimi sitaki kujua wale wengine mambo yao.
Wait. Na the bad wheel ako wapi? Kwa table.
Third wheel na manzi, ule manzi mwenye anafaa kuwa na sponyo, wako hapo, wameachwa hapo.
Bado niko kwa table. The pay. Usiguze manzi ya solo. Unaguza manzi
Sasa juu mimi nimeona mambo hapa imeanza kidogo, kusafisha mbio mbio mbio.
kutoa.
Juu hiyo bill tungeachiwa nayo.
Unajua, oh.
I'm telling you. It's that bad.
Lakini if manzi amejipa naye ni bad wheel utadu.
Buda, hizo tabia zako za mashambani usilete town.
Alafu
If gari imekuja kwako, wewe si upeleke.
Gari ni yako. Gari ni yako.
Si lazima ikuwe yako, lakini unajua kupeleka. Si uitoe hapo uifikishe.
Unajua mambo ya DCI wewe?
Baadaye lawama yako baadaye.
kesi baadaye.
Ah, no.
Mengine tutafikiria.
Huwa anasema UPV, si umesikia ni trader, so ame risk okay.
Lakini umesema
Hiyo.
I'm not sure what you really risk, lakini tuseme tu yes, is your tunajua chenye una risk.
risk my daily life.
But na kurudia tena wewe. Heshimu ma DJ na mawaiter.
Bas.
We know your stories.
Bas.
Tuko zilikuwa
Bas.
Tunawajua. Najua mwenye ulikam na yeye jana, najua mwenye unaenda na yeye leo,
Bas. Bas.
Huyo si mimi,
najua mwenye utakam na yeye reggae kesho.
si mimi, huyo si mimi.
Na by the way, si tulisema ni ma DJ, photographers.
Wasanii, artist.
No. Usiniweke kwa category moja na photographer by the way.
Tushaongeza nani hapo?
DJ na photographer mnakuanga hapa.
Mko hapa.
Nimesema heshimu waiter.
Ay, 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 ay.
Photographer,
So story ni ya wewe ni DJ.
Ni DJ. I'm not a DJ.
Wewe ni DJ.
lakini nimeongea no, I've interacted with a lot.
No, wewe ni DJ. No, wewe ni DJ.
Si ujibu tu swali.
Wewe ni DJ.
Mimi si DJ.
Na mbona unajibu story yangu?
Because I've interacted with a lot.
No, mimi nimekuambia heshimu ma DJ na mawaiter. Tunajua story zenu zinaweza bomoa.
Inalingana tutawaheshimu wapi. If ni upande sawa, ni
Oh, juu kai.
Tunajua siri zenu mingi sana.
Na unajua mawaiter na ma DJ bado ndo wanawagongea juu wao wako sober. Nyinyi mko mmelewa huko. Story, is that bad?
Sitaki kucomment story ya kugongewa sana.
Juu labda
Kuna mtu ako na experience man.
hatusemi kitu.
Yes.
Hatusemi, hatutaongea.
off the point, kuongeana ni vizuri.
Digressing manze.
Eh?
Kwanza ukijua mwenyewe ni tamu. Na who said that?
Hey bro.
Who said that?
No, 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 toka huko, toka huko kijana.
Unakosea hizo nguo. Unakosea hizo nguo by the way. Na nilijua ziko na shida.
Lakini watu waongee. I think inakuanga a way ya kujua who is into you and who is not into you.
Buda, unajua kuna mademu unaweza ingia kwa club ufikiri unateka dem, kumbe yeye ndio anakuteka.
Juzi nimesikia a very big nini, msanii aliteka kijana mdogo kama mimi. Hadi mimi nikabambika, nikamwambia si ungeniita nitekwe hata mimi.
Wewe ni mdogo.
Acha hizo manze.
Oh, inalingana na wapi.
Oh, hiyo hatujui. Hiyo hatujui.
We. Au ni trader usisahau.
Oh, sorry, sorry.
Kwani
Sorry.
unasahau? Aya, aya.
That we will never know.
Hebu tu digress, turudi ni kwa Nzami sasa. Speaking of which, latest kumekuwa na masongs mingi sana zimedrop since we have talked to nini, to DJ.
Kuna ngoma nimecheza hadi vidole zangu zinachoka.
Hiyo mapema.
Wacha, hebu tuambie ni gani?
Power, power.
Power.
Shika power na usishikishike.
Power, power.
Usiguzaguze.
So how has the new nini music incorporated to your nini skill and how you do things, ama imeaffect aje your thing, ama kunaendelea aje?
For me, unajua mi husema the guy I'm playing music for, huyo ndio bosi. Hiyo mziki hata ukiitisha mara kadhaa, nitakuchezea.
Oh. So that's why power umeicheza ni hapa tu. Hadi umemea zigwembe kwa mkono.
Ah.
Hiyo ni
Uko sure si yenye tunafikiria?
Hiyo ina translate story ingine. Unaongelelea sana story yangu ya bafu, unapenda kuchungulia chungulia watu sana kwa bafu wewe.
Jo, tabia zako tunazijua. Wewe, stori zako
Story ya bafu na sabuni na mafuta wachana nayo.
Zi sabuni kuamka wewe kuinama.
Ay, ay, ay. So yes, as I was saying.
This nigga, this, as you were saying.
As I was saying, sabuni kwa hiyo kwa Swahili.
No. Hapa, sasa kuanzia next episode nitakuwa nako kakitu katututututu juu sasa we need that.
Swahili.
Hapa ni matu, ni ma headshot tu.
So this a tip. Sabuni ikianguka.
We ni mwanaume unasemaje tip? Buda, shida yako ni gani? So, hiyo unaona hiyo new music, ukiangalia new music, vile imekam.
Yes, new music.
Imekuja in a way
Music imefanya nini?
nikalangoja malize hiyo story. So yes, ni toxic.
Kisha
Very.
But anyway, na appreciate by the way, wasanii wana work hard hapa nje.
Yeah.
Juzi nimeitisha mziki ya wasanii wa mtaa. But wait, wacha nipeni tu ni address hawa wasanii. Yo guys, msee akikam tu through akwambie nataka mziki yako na uniambie YouTube channel yako, mimi kama DJ wacha kutuma link.
Camera. Tumia.
Like ingia tu inbox, let's talk. Ule uko kwa hiyo group, wewe uko kwa hiyo group juu si mzee.
Niko. Huyu hapana, huyu mambo yake ni mbaya huyu.
Unaona niliitisha hivyo to my living God, naweza swear around Machakos County, Makueni na Kitui nilipata ngoma mbili.
Hey.
Machakos County, wacha niseme Lower Eastern, nimaanishe Ukambani, ni last week and it was on Monday.
That was actually this week ama ni last week? Yeah.
Na ujue nimeitisha mziki around 10 AM, niko na show nafaa kucheza at 5.
Na unataka kupromote local talent.
Wacha nisiseme local, wataanza kuzusha. Wataanza kuzusha. Wanataka kupromote talent ya mtaa. Nilipata mziki mbili na mziki moja ilitumwa late saa 1, sasa nishamaliza show.
Hata usha guy. So ni tuseme tu ni msee mmoja tu.
Na hii ingine sikucheza cause msee ilibidi nimbembeleze antumie mziki like yo ni okay fine, niambie channel yako ya YouTube niingie ni download mziki yako.
Ah, that is too much, but speaking of something I've noticed literally, na wakitaka mi naongeanga ni walezi, ni walezi. Wasanii wa macha ni walezi wengi.
Ongea ukiangalia kamera.
Hiyo ni yangu.
Ongea ukiangalia kamera.
Hiyo ni yangu, si ya Jorges. Mkolezi. Mkolezi. Na by the way, unapata mtu unaambiwa fanya ka kitu fulani and you don't have to be paid to do some other shit. It's for your exposure and for your, you know, yeah, kukuleta tu kufamiliarize and stuff and stuff.
ya my laziness.
But msee anataka kulipwa for kakitu kadogo. Like unaambia msee, sitamtaja jina, yo, tokea pod,
Nipe fare.
bas bas bas, thank you, ushajua.
Niekee mafuta. Kuna lunch, kuna ka drink.
I was like, damn, now uko around the same, tuko in the same town.
Alafu ukiangalia at the same time ndio maana tumechoma brands zetu
Choma fair.
Jo, hiyo nayo ilifanya nikajua, oh, so watu wako hivyo.
in a way unapata
Hey, hey.
Sa ushajua mtu unaweza work na yeye.
Amisha nishajua, nimejua saa hii.
Because tumechoma brands zetu to a point whereby unapata lazima nikuwe na token ya kuku appreciate for you coming to do something yenye inakusaidia, which is a win-win situation.
Inakusaidia. Win situation. Thank you.
Why should you do that?
Why?
I think siku hizi wasanii wa siku hizi wameingia into a real site of, as in wamepata music inapeana pesa. Unajua nisikia Daddy Owen akiongea kwa a certain interview. Akasema kitambo music haikuwa na pesa. Wasi walikuwa wanafanya out of passion. As in hadi ungeitwa like Unaweza fanya 30 shows for free. Bora wase wewe bora usikie una ngoma yako inasikikana, as in you are trying to pass the message. Lakini wasanii wa siku hizi wao wako pande ya passion na tu wanataka kupass the message, wao wako into money.
Unajua ni shows ngapi nimefanya nijulikane? Unajua ni hoodies ngapi nimeuza ndio wasee wajue kuna DJ Jorges?
For this DJ Jorges. Yes.
Hebu ambie umeuziwa waya ngapi?
Ai.
Bota.
Mi hata before nimjue kama yeye kama DJ, nilimjua na story ya mtu mwingine mwenye aliniambia, una DJ fulani, unafaa kunamjua huyo mwalimu Mr. Mule. Ndio then nikakujanga kujua, oh, Jorges, ndio nikaanza kumuonanga, anatokea tu.
Yeah. Tujifunze tu kujituma, maguys, tukiwa hapa nje tujitume.
Manze, the word kujituma.
Tuma mjakataa.
Kijana,
Hauwezi jituma na sim card mbili.
I thought that's why simu inakuwa na sim card mbili.
Simu gani?
Whatever three.
No. Simu haina sim card mbili.
kwani unatumia simu gani we?
Simu origi haina sim card mbili.
I thought utumiangi Android rather, guy from Riyadh.
Natumia iPhone iko na eSIM na then the physical.
Exactly.
Okay.
So we are only doing one sim.
Yeah.
Hii mambo ya sim mbili tuliacha.
Hii simu hiyo. Ah, hizo. Hiyo.
eSIM, it doesn't count as a physical.
Sim tu haiwezi.
No, it's a SIM card, but it's not physical.
It's not a physical one. You know SIM 2, it's physical.
As in physical, ni kama nikupiga kibare sasa utaifeel. Yeah.
Kama hujalewa hiyo mtu yangu.
Mbili.
Nikuwe mpole. Calm down.
Mi niko hapa tu na analyze this situation.
Hiyo kama
We unasema what? Stop using some words hapa wewe.
Ati I'm coming a lot.
We kijana.
Yeah, so tulan kujituma sisi kama wasanii. Hiyo point imekuja vile umeniuliza story ya muziki,
Yeah.
vile iko tangu hawa wasee watoe muziki and everything. Why? Because each and every day kuna, naweza kuambia kuna DJ ana come up each and every day.
Day, sure.
Kuna ma cool kid wako huku kwa store anamaliza form 4 hivi, madhake mmembaia controller latest, lapi latest,
Na ni wanoma pia, wako na ganji, wako na nini.
wa
Set ako nayo kila kitu.
kila kitu akona, ni kufinya tu sync tu.
Eish.
Lakini blunder ni hajui kujibrand.
Yeah.
There is no way, na narudia tu kitu I think niliwaambiaga last time, there is no way umse ana overwork by the buda asha win, mi ni mweusi, it's okay.
mimi ni mweusi.
So hakuna vile narudia hiyo story, there is no way utaitwa kwa event ucharge ni kama club
Yeah.
ucharge
Kwa club.
okay, I'm sorry, ucharge 2K place naenda kucharge ngirimbao.
Unajua
So charge 2K.
Buda
siku hizi nasikia borake, kuna watu wanaharibu soko mbaya
Piga.
sina kusho, kuna makul kidogo huku kwa mtaa wanataka tu kushine tu, wanataka tu kuwa Mr Happiness.
sana. Hiyo ni jina yangu, niachie hiyo.
But hawajui, no, I'm just saying kuna wase wanataka kuwa wewe but hajui mahali umetoa hiyo jina.
Ah, hiyo ni yangu hiyo, niachie. Bana, wajui Mr. Happiness imetoka wapi, man.
You get?
Yeah.
So hiyo kujituma na kujua kujibrand ni kitu muhimu sana. Mimi hata niko na proof, naweza kuonyesha kuna wase wawili wako China wanavaa hoodie za DJ Jorges and I'm okay with that.
Wow, congratulations, my G.
Mi niko tu sawa tu.
This G is winning, man.
Mi niko tu sawa.
Kwa hapa.
This, yeah?
Ni ho.
Buda, wewe ushaibuy hata tisho yangu.
Ah, huyu sidhani.
I'm still to support you.
Ama huyu msee namtafutia nini, imechorwa chorwa kama ya SpongeBob.
Labda ile yake SpongeBob, basi itawak mbaya sana hiyo. Ama asimame hapa ndio watu wajue tunaongelelea nini. Hapana. Itakuwa very bad.
For the men on set, sitaki kusimama. Due to the men on set, sitaki kusimama.
Ah. Yes, due to the men on set.
But later,
Umesema nini?
men on set.
Yes.
So yes.
Exclude yourself.
So at the end of the day, bottom line is tujitume. Mi nilikwambia, mi nishaifanya wedo ya acha niseme ya more than 40 Gs.
That's it.
Wedo msee alikuwa amecharge 8 Gs. Lakini ika backfire hiyo afternoon.
Hey.
Na huyo msee akaniambia, Jorges, utanisaidia aje? Nikamwambia at the end of the day bei ni ile ile, Tuma nifike.
Ni ile tu.
Si ati deposit alafu nikuje tumalize.
Maliza ni kama.
Tuma yote. Ushaona wasee kwa wedo yako wanatoka tena reception warudi. Like washaingia lakini they're like
Hiyo muziki ni kali, wacha tuanze.
Sasa tufanye hivi, wacheni tutoke tuingie tena.
Tutoke sasa tuingie sasa.
Yes.
Yes.
So
I love that vibe and you bring that to the set. That's one thing about you, manze. Hiyo ndo unailetanga.
na at the end of the day mimi nakuambia na nakurudia tena, hakuna kitu mzuri yo kam rahisi.
That's true. That's true.
Hakuna.
Must toil hard.
Eh?
Hard toil hard. Uchimbe sana.
Unajua kidogo hapa hivi kuna misunderstandings kidogo
Yeah.
Must cultivate the land for you to get the fruits.
hapa. Oh, yeah.
Exactly. Lazima uchimbe chini. Lazima uchimbe chini upande.
Si huko kwingine unafikiria kuchimba, mzee. Usichimbe huko kwingine, ukichimba huko kwingine mambo kidogo pale.
Na so una imagine
Wanasemanga you have to toil.
msee amepeana sound ya 8,000. Kuna madansa hapo ndani.
Kuna dancers kwa thao 8.
Kuna dancers hapo ndani, kuna DJ kwa hiyo 8,000, kuna transport kwa hiyo 8,000. Na hii sound lazima irudishe kwa hiyo 8,000.
Wow.
So anakula ama wanakula. To be fair, that's
Na uko na dem
Thao nane.
bullshit. To be fair, you are just working for nothing.
Wewe unakula tu thao nane. Ni
Na mse anafanya hivyo cause why?
like cause ashapitwa na wakati na cause anafeel ako na anafeel most of the people, by the way, kwa mtaa, mi wacha niseme kwa mtaa, most of the people will fuck up their brands because of Jorges. They want to fuck me up thinking they want to fuck me up thinking they are fucking me up, kumbe they are fucking up their brand.
They will fuck you up.
Why? The reason nakuambia, the moment umecharge msee bob 2, that is it. Hiyo ni rate yako,
Hiyo ndo yako. Rate card yako ni hiyo.
haiwezi change.
Huwezi ukapandisha hapo hata kuchukua tena, hata juu ashazoea rate yako.
No, haiwezi change. Si hata next year atakuambia, oya, si nilikupea bob 2, so si wacha tupunguze, at least nimekuongezea job, wacha nikupee bob 1.5.
Ongea.
Sure.
Hata afikishi mbili na
Z, Z.
Just 1.5.
But at the end of the day, mu ambia tu msee, by the way, mi kama iwezi, mi kuambiaga by the way, iwezi.
Haiwezi. Haiwezi. Haiwezi, haiwezi.
Haiwezi, haiwezi.
You cannot, kuna vitu zingine if umejibrand na umesema hivi ndo na work, if mtu kama afiki bei, she just hakuna haja tu tubishane.
Juu sahii mkiitwa mwende mkauze brand mkiwa wawili, brand fulani tu, brand ABCD imeita Tribe Podcast waende wakauze brand yao, and then wakuje waanze kuambia story ya but Tribe 689 tuliwapea hii do. Let them go,
For that specific one.
let them go,
Yes. That's true.
If it's not an option,
don't, please go. Kwanza mimi ukiniambia gayati, but unajua niko na DJ anaweza cheza na tao tano.
Yeah.
Anaitwa nani? Wacha nikutumie namba yake.
acha nikupee namba. Namba
Yes, no, wacha nikutumie.
Director.
yake.
Wacha nikutumie tu namba, cause the moment you start killing your brand like that, that is it. Hauwezi change at any point.
Na along achieve a single step.
Na ita change. Na utabaki kula omena. Okay, omena ni food poa.
But me specifically, I hate it. I don't take it. I've never actually tasted it.
Ati specific, tuko pamoja.
Oh,
We hate omena.
Mi ukula omena.
Man, that thing is yuck, manze.
Mi ukula. Budo hujaipikiwa omena vizuri.
Hata nikiona hata wacha kupikiwa. The smell itself.
Ndio maana nimekuambia ukipikiwa vizuri omena.
Ai, ni ngori, ni ngori, ni ngori.
But the smell like
Budo unajua nishaenda 5-star hotel nikakula omena.
Ngoja before tuingie kwa omena, tunataka kumalizia wasanii because they need to hear it.
omena kwa omena.
They need, no, we need to send this home. Me ni hard. Me as a creative in heart.
Yeah.
Like I was like, this is bullshit. Actually, I deleted and blocked the number on the spot because I felt umse mbona uko na akili ya utoto hivyo.
Yeah. Si utoto, hiyo ni ile ufala ya umse.
Oh, I by the way, ndo hii
Ile ufala ya umse alisema, hiyo ni ufala by the way.
ni ufala tu.
Oh, amesema. Hao ndio wanafaa kuitwa mafala sasa.
No, hiyo ni ufala. The act itself, hiyo ni ufala. Let me tell you, if you ever see somewhere you can help someone, do it.
With pure heart.
Do it.
Amesema siku hizi watu wako na pure heart hakuna pahali wanaenda.
Oh, that is
Wacha.
Sisi wote ni John Omeo.
hiyo ikihusiana na
Sisi wote ni John Omeo.
Learn tu kujua ile fact ya I want you to look back like this and say, "I did that."
That's true.
Don't say nakwambia huyu mzee ana overwork.
Aya. Leo umetuzimia nyota mara mingi.
It's okay, tutaweka advert hapo.
Hapa lazima unaona hapo? Shwa.
Ati wewe hapo wewe.
Yeah.
Tutaweka nini ya DJ Jorges hapo kwanza.
So tulikuwa tunasema as long as you can look back and say, "I did that," that is it for you.
It should be a win for you.
It's a win.
That is it.
It's a win.
Like hiyo ni, lakini uangalie nyuma useme, "I wish ningefanya hivi."
Now that's where you go bad, eh?
No. Mimi naweza sema proudly, mi naweza kaa hivi, naweza ambia msee, "Oh yeah, nisetie up gig na come and I'm good to go."
Very fine. Very fresh.
As in literally now,
Setia kwa PC na kama
like naweza mwambia nisetie up na come, alafu nikuje.
Bas. Alafu ukuje.
Umeweza connect, eh?
Yeah, nimekuget.
Yes.
Isba.
So usiwai taka and anybody who is making a move and doesn't have enemies, my friend, hakuna progress yoyote.
by the way,
Jana, actually jana I was just scrolling via reels and Zuchu, hiyo Zuchu's episode with Nani Kalondu. Aliulizwa one wise thing he can just say, akasema, a mother said, kila saa unaona kila mtu tu anakuklapia or everyone just chooses you and is so happy about you, you have a problem, a very big one.
You have a problem, a very big problem. Yes.
you need to have
Just check on that.
You need to have
When everyone is happy about you or clapping for you or just anakuwa kila mtu tu anakutaka tu, we kuwa tu.
Ati kila brand inataka podcast.
ati
We jua tu.
Ni wewe, ni nyinyi tu, tribe ndio inaitwa tu hapo hapo.
We jua tu mko na kashida mahali.
Kaa chini.
Mungu ukoseiwa.
Kaa chini ujianalyze. Hawezi, lazima pake mate uteleze.
That's so true.
Hapana, usianalyze.
Tusi analyze.
Tulisema tuachane na hizo mambo za kuanalyze.
Tusi analyze.
Sahi social media imekuwa tricky.
Tusi analyze.
Imekuwa very tricky.
The social media space now, you can either gain or lose.
Inakuwaga two way actually.
Two ways to gain or lose.
At a point, the people helping you gain ndio watakuwa your downfall.
Aha. Wataku?
Your downfall.
Kwanza let me tell you, unaona Wakenya wanaweza kujenga na 1 second na wanaweza kumada na 0.5 microseconds.
Very, very. No,
Fikiria
before useme hiyo point yako, wacha niulize tu Jorges his opinion about that.
on the point.
What is your opinion about Toxic Lyrikali?
Ni hivyo, we don't need a lot. That explains very
Wa ni no, it's just anataka kuteka breath ajibonge.
We no, yani unajua sina words.
Hauna words aje? Sema words. Sema words. Unajua hiyo ni your opinion. It counts just for you.
To me, mi nilifikiria, mi unajua,
Si unyamaze.
Wacha ajibu kwanza. Wacha actually wacha ajibu.
Azi, umse aliharibu, kuna time aliharibu nini tukaingia hiyo debate na ishangi tukiingia.
Aya, wacha sema.
to me, unajua kuna design, unajua ngoma gani ya Toxic, kwanza yeye ni DJ, wewe ni mbao, unajua unaweza kuwa unajua a lot. So ukiuliza wase wengi hapa nje ngoma za Toxic wanajua mingi ni Backbencher.
What? Confirmation.
Confirmation. Hata kuna wengine wajui Confirmation, wanajua inaitangwa Chinje.
Chinje.
So wanajua Backbencher na Chinje. Na sasa imetolewa Bad Flowers. Na Bad Flowers wanaijua juu after walijua S class. So wanataka kuangalia potential msee bado iko pale top tulikuwa tumefika.
Ameshuka bei ama bado ako pale?
Ama bado.
So Wakenya, ndio opinion Wakenya walimweka ngoma anatoa fiti, lakini tuliharakisha kumweka juu.
Na opinion yako, hebu sasa peana opinion yako kwa hiyo.
As in ako top, yeye ako best, lakini tunamfikisha place
Juu tu.
Yenye tumemweka place yenye hayuko.
yenye hajafika bado.
So let me tell you, ile kitu mimi nilikuwa nataka kusema vile nime breathe in, nilikuwa nataka kusema kuna vitu mbili. Kuna kitu inaitwa favor of God.
Thank you. Favor of God and
Favor of God can come in right now.
Anytime.
Unaweza pata endorsement bigi sana
yeah.
Bas, all of a sudden from nowhere.
in a second, tap, inaweza come through. And favor of God pia inaweza hiyo come kwa wasanii na imekam kwa wasanii wa Kenya. Na ikikam hivyo si waitaga one hit wonder.
Oh, one hit wonder. There are so many one hit wonders, to be honest.
Inaweza kuwa ni unapata msee ako na endorsement lakini ngoma yake tu nimo.
Jamo. Eh? Namba ni Jamo.
Kuna boys moja wa ghetto, Boys moja wa ghetto.
Sijai change.
Hata ni mention by the way, amekuwa na favor tu ya God. Ito Eko Dydda.
Eko, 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 dida.
Eko, Eko, Eko Dydda. I don't hear about him nowadays.
No, the guy is doing good. Amepata tu endorsement kadhaa wewe.
For real? Allah?
Na majamaa wa betting kidogo kidogo hivi.
Uh-huh.
Amepata ma endorsement wewe. Na why? Cause ya kitu alifanya, cause ya style aliintroduce ya kurap. Na sasa huyo msee hiyo time alikuwa anachapa gospel.
Oh. Yeah.
So hiyo favor ya God ikiamua kukamia saa hii, that is it for you.
Ah.
Ndio unaambiwa Mungu anakuwaga na answers ngapi? Tatu. Yes, no, wait.
Na kwanza hapo kwa weight sana sana kidogo pale hivyo mnakangwa hapo.
Cause anaona akipea umsee kanzu ataichafua.
Ata misuse.
Haezi ivaa siku mzima 24 hours.
Akinipea kanzu.
Atavaa na Mickey Mouse na
So Mungu akikwambia wait, you need to learn to be patient.
Nikipewa kanzu sitatumia maji.
Eh?
Sitatumia maji.
Unaona? Atutoke huko by the way, umeanza
Mi buda, mi nilikwambia sitaongelea religion. So anytime favor of God ina come na unaambiwa wait, there's a reason.
Aya. There's a reason.
Siku hizi I think Sagodi unatoa ngoma mbili tatu, Sagodi anakuambia yes,
Imeweza.
No, anakuwa.
aone vile utatumia hiyo grace yako amenye amekupea,
Utatumia hiyo nini? Grace.
Ukiongeza
uone kama utasaidia watu wengine. Lakini kitu amesema kiburi.
Top notch.
kaa pale kwa studio.
Na huyo sasa the artist in question is being accused of you know, having high pride and kiburi iko top notch and stuff.
Iko huku juu.
Ati siku hizi anaitwa interview, anasema hii interview ifa tuongelelei mambo ya
Ati tunakuja kucheka cheka kama ati tunakuja hiyo interview kucheka cheka, mi nataka kitu serious.
Do.
That one caught me off, but my opinion is, because I've heard your opinion and let me refresh your opinion. Your opinion is that hii ni God grace ya Toxic Lyrikali, na if asipo use very well and wisely, God will take the grace away from him.
Yo mse. Asipo grab. Hata itex inaendelea kuisha, si ni charge inaisha tu.
Inaenda tu iki oh, inaendanga tu, that's the taking away, you know.
Itaenda iki-expire.
It's ile kalight, inaitangwa the flare inago iki dim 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 dim.
Ni kama ile huyu msee asipotumia ile light vizuri anasema si unaona vile anafanya?
Bas, nice.
Umeona?
So yeah.
Unaona? So unaambia usipotumia grace yako vizuri inaisha charge.
Itaisha. It will dim chini kabisa.
Mi
Moving on swiftly. Si tuenda tuka watch play ama
si ndo
Swift labda tutumie baby oil.
we kijana.
cheers man.
Winding up manze, winding up manze. Wacha tuka watch play manze. It has been a Tribe 18 podcast. It has been the one amazing DJ Jorges kwa set.
It has been your forex trader.
Ule kijana fulani anavanga boxer ya Mickey Mouse.
Tunaachana tu sasa.
Till next time fam, stay wild, stay woke, stay stoic. Ule alisema mlale, lakini mi nawaambia stay woke.
Na
Top Shora.
stay awake.